Senator Murango.
Asante sana Mstahiki Spika kwa kunipa nafasi ili kuweza kuongea kidogo kuhusu hotuba ya Rais katika Bunge ya 13. Mstahiki Spika, sisi katika Kiswahili kuna wahusika wakuu na wahusika wa kupachikwa. Nilipoangalia Mstahiki Spika nakala ya hotuba ya Rais, nimeona inawiana kabisa na manifesto ambayo tulikuwa nayo kama Kenya Kwanza. Mstahiki Spika, na kwa hiyo sisi ni wahusika wakuu, na ningetaka kumpa kongole Rais kwa hotuba ambayo alitoa na kauli zake aliyotoa katika Bunge ya 13. Nitaanza kwanza na kilimo. Katika kilimo nimetoka Kirinyaga ambako sisi ni kaunti ambayo iko na mradi wa kulima mchele, mpunga ambao ni kubwa sana katika Afrika na katika Kenya hii, na ambapo pia kuna miradi mingine kama Mbura, Tana, Pakera, Hero, Bunyala na West Kano. Na ni vizuri kusema ya kwamba katika kilimo, kama tunataka tuwe na chakula katika Kenya hii, lazima tufanye mambo kadhaa ili tuweze kupata chakula ambayo itatosha katika Kenya hii. Ya kwanza ni kuongeza ama kufanya value addition, na ninapoongea saa hii katika maeneo ya Mwea ambapo wanakuza nyanya, lile sanduku moja la nyanya ambao ni kilo 60.
Senator Mohamed Faki. Just a moment, Senator Murango.
Mheshimiwa Spika, singependa kumhujumu ndugu yangu Seneta Murango ambaye anazungumza Kiswahili kwa ufasaha, lakini nasikitika kwamba anasoma mchango wake katika bunge hili la Senate. Ameangalia hivi sasa, amekaa yuwasoma, hata hamwangalii spika yuwasikiza au hasikizi. Mheshimiwa Spika, hiyo si sawa. Asante Mheshimiwa Spika. Wazee wako Kericho.
Mstahiki Spika, pia ningeomba ulinzi kutoka kwa rafiki yangu Senator Faki ambaye kwamba ameanza kuonyesha dalili za kigaidi, kwa sababu Mheshimiwa Faki, mimi sisomi chochote katika karatasi, lakini pia niko na nakala ya hotuba ya Rais ambayo nafuatilia kwa umakini. Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kuna mambo kadhaa ambayo nilikuwa nimeongelelea, na kwanza nilikuwa nimeanza na kilimo, na nilikuwa nimesema ya kwamba nimetoka eneo la Kirinyaga ambako kilimo ndio jambo ambalo wakulima wanafanya kila siku kule. Na katika kilimo kile kuna kahawa, kuna mchele, kuna majani chai na pia ukulima wa samaki na vitu vinginezo. Kwa hivyo tunapokuza zile vitu, kama sasa nasema tukienda pale soko ya Makutano asubuhi ya leo nikipita pale, sanduku moja la nyanya kilo 60 ni 1500. Na kwa hivyo kama tungeweza kufanya kile kinaitwa value addition.
Samahani Senator Murango, nitaomba usisome moja kwa moja.
Mheshimiwa,
Wewe zungumza ukiangalia speaker, unaangalia noti zako alafu unaniangalia ndio tuendelee.
Nadhani pia mimi ni mrefu kidogo, sasa nikisimama wima sijui kama nitafikia hii kipasha sauti, lakini nitaendelea tu. Na pia ningetaka kusema ya kwamba Mstahiki Spika, hotuba natoa kwa Kiswahili lakini nimeandika kwa Kizungu. Kwa hivyo hakuna uwezekano wa mimi kusoma wakati natoa taarifa yangu. Asante sana. Mstahiki Spika, ningeomba sasa nipewe ulinzi niweze kumaliza kwa sababu niko karibu kusahau ambao nataka kusema.
Jambo ambalo rais wetu alisema na kuwekea akaongea kwa makini ni kwamba ili tuweze kupata chakula ya kutosha hapa, lazima tufanye kilimo na kupeana pia mbolea ambayo iko na ruzuku ili wakulima wetu waweze kuipata. Nataka kumshukuru ya kwamba tayari ashaanza kufanya hivyo na hiyo mbolea ishafikia wakulima, na hiyo ni jambo muhimu katika kuongeza chakula nchini. Katika license ambazo zinatumika kwa wale ambao wanataka kuuza mazao yao katika nchi za nje, tungependa, na rais alisema ni vizuri tuondoe utawala wa ziada ili wakulima waweze kupata zile licenses ili waweze kuuza mazao yao nje. Pia ningetaka kuongezea katika pale ukulima wa mchele na pia katika ukulima wa mahindi, tukiweza kutumia mitambo ya kisasa itakuwa ni vizuri zaidi ili kuongeza kilimo. Mstahiki Spika, sasa tunapoongea nataka nimshukuru rais wetu kwa sababu ukienda maeneo yote katika Kirinyaga, mbolea ambayo ilikuwa imeletwa kwa bei nafuu, saa hii wakulima wanasajilishwa na wataweza kuitumia na kuongeza kilimo pale. Jambo la pili, nitaenda kwa pesa ambayo inapewa maskini wanaoitwa hasara. Ni wazi ya kwamba kizingiti kikubwa katika ufanyaji wa biashara katika wale watu ambao wako na uwezo kidogo wa kupata fedha ni mtaji, ambayo inaitwa kwa Kiingereza capital. Rais wetu kwa kutoa na kuhakikisha kwamba atapeana bilioni 50 katika kusaidia wale, tutaweza kuwainua ili waweze kufanya biashara zao, na ni kusema watu wakipata biashara zao wataweza kufanya mambo mengine kama kusomesha watoto, na pia watakuwa na pesa ya kufanya mambo mengineo. Ya tatu, nitaenda niongee kuhusu sheria. Kuna sheria gandamizi ambazo limetengenezwa na mbunge ambazo lazima tuziangalie. Nitaongea kuhusu sheria ilifanywa mwaka wa 2013 ya shirika la AFA ambayo ilikataza kuuza makandamia, kuuza pia korosho bila kuanza kuja kuzitoa maganda katika nchi za nje. Nikataka kusema sheria zile hazikufaidi mkulima kwa sababu mambo nyenye wachache tu ndo wananufaika, kwa sababu wakulima wengi hawana uwezo wa kuweka ile mitambo ya kutoa maganda zile makandamia, korosho na zinginezo. Kwa hivyo ningeomba mbunge hili ikifika wakati tuweze kutoa zile sheria waweze kuuza mazao yao kwa bei nafuu bila kugandamizwa. Kuna dhamana ya viwango ambapo wakulima watakuwa wanalipwa, wenye kulima kahawa, kwamba tutawapatia wakulima viwango vya chini vya pesa ambazo wanafaa kulima, wanafaa kupata ili kuwawezesha waweze kulima bila shinda nyingi, na ndio inaitwa kwa kimombo guaranteed minimum returns. Wakulima akijua ya kwamba mtu anayelima mchele, mwenye analima ngano, maziwa na zinginezo, kutakuwa na kiwango fulani cha pesa, ataweza kujipanga vilivyo ili aweze kutoa hata zaidi kutoshelesha mahitaji ya mahitaji Kenya hii. Niendelee, nitaongea kuhusu stima. Miradi ambayo nimetaja sana sana kama ile ya Tana River na Perkerra, kuna ile ambayo inatumia sana mashine kutoa stima ambayo inapiga maji kupeleka mashambani, na kama bei ya stima itaendelea kuwa ghali, itakuwa ni ngumu sana kuweza kutoa maji pia kwa bei nafuu. Kwa hivyo pia katika sehemu ya 32 naona rais aliongelea kuhusu stima, na ni vizuri pia hata kama watu binafsi watawezeshwa kutoa stima kwa bei nafuu. Na pia mstahiki Spika, Ningetaka kuongelea kuna gazeti notice ambayo ilitolewa juzi na serikali ambayo imeondoka kuongeza bei ya maji. Mbeleni wakulima ambao walikuwa wanalima eka moja na walikuwa wanalipia maji shilingi 5,000. Katika ile gazeti notice ambayo ilitolewa, saa hii mkulima anafaa kulipa 20,000 ya maji. Najua katika taarifa ya rais, na kwa sababu saa hii tutakuwa hivi karibuni tutakuwa na baraza jipya la mawaziri, waziri wa maji ataangalia sehemu hii na kutupilia mbali hiyo tangazo ambayo liko katika gazeti ya serikali, ili wakulima waweze kupata maji kwa bei nafuu, mbolea kwa bei nafuu, ili waweze kulima na kupata mapato hata zaidi. Asante sana mstahiki Spika.
Asante sana.
Umesikia Kiswahili safi faki.
Who is Senator Mwaruma? What is out of order?
Yeah, thank you, Mr. Speaker. I would like to take this opportunity to move a motion that pursuant to Standing Order 34(4)(a), the Senate resolves to extend its sitting time today, Tuesday, 11th October 2022, until the conclusion of the business appearing in the order of paper 8 and number 8 in today's supplementary order paper. Mr. Speaker, this motion has been occasioned by the fact that we are heading towards 6:30, and there are so many people who would want to contribute to the President's speech. And so because everyone would want to contribute to the speech and tweak the speech and the promise or not around their needs of the counties and the special interest groups that they present in this Senate, I would wish to have that motion passed, and I would like to request Senator Nderitu to second.
Senator Kinyua Nderitu.
Bwana Spika, nashukuru mswada huo mimi naunga mkono na nasema unafaa zaidi kwa sababu ya muda na kila mtu yuko hapa anataka kuchangia na kusema mambo matatu au mambo machache kuhusu hotuba ya rais ambayo ni hotuba ambayo ilikuwa ni hotuba ambayo ni hotuba ya kufana na ni hotuba ambayo kila Mkenya yeyote alifurahia, na ndiposa maseneta walio hapa wanataka kuchangia na kuleta maneno yao yaweze kusikizwa, na kwa hivyo mimi Spika naunga mkono.
Honorable Senators, pursuant to Standing Order 34(4)(a), the Senate resolves to extend its sitting time today, Tuesday, 11th October 2022, until the conclusion of the business appearing in order number 8 in today's supplementary order paper. Senator Cherargei? Oh, okay. The question. Honorable Senators, pursuant to Standing Order 34(4)(a), the Senate resolves to extend its sitting time today, Tuesday, 11th October 2022, until the conclusion of the business appearing in order number 8 in today's supplementary order paper. Will as many as of that opinion say aye? Will as many as of a contrary opinion say nay? The ayes have it. Senator Hillary? Oh, sorry. Oh, there is something, another procedural motion that I want to execute. Senator Cherargei, proceed.
Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, sir, looking at the time and appreciating that the fact that you have sat for some time, Mr. Speaker, sir, I beg to move pursuant to Article 107(1)(c) of the